Yombo Manumbu, unashtakiwa kosa la kutapeli wazungu milioni 30 na kuwaambia wewe ni mtu unahusika na utalii wa ndani. Usipotoa maelezo ya kutosha, utahukumiwa kifo cha uchungu cha mateso mpaka kufa kwako.
Yaani kesi ya wazungu mnashadadia wabongo. Simwapandishe wazungu, nilifanya na nyie biashara.
Ebu funga mdomo wako wewe, nisikusikie tena unaongea chochote. Wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu hakimu kunipa nafasi hii. Ndugu hakimu, hii ni kesi nzito sana ambayo inamtuhumu Yombo Manumbu kwa kutapeli wageni milioni 30 na majibu utayapata humu humu ndani. Yombo Manumbu, wewe ni mzaliwa wa wapi? Hauwezi kujibu.
Hakimu aliniambia asisikie naongea chochote humu ndani. Sasa niongee nini wakati mwenye mahakama kashaongea?
Hebu jielewe, mimi ni wakili wa hii kesi. Jibu unachoulizwa, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa sehemu za siri. Kwani kuna mtu azaliwa kwa pani?
Oya, jiheshimu, hii ni kazi. Yaani umezaliwa kutoka wapi?
Asemaje? Nimetokea kwa sehemu za siri. Kwani nimetokea mgongoni? Kipi hujaelewa hapo?
We ni mkazi wa wapi?
Kwangu
Wapi?
Mbezi.
Ni kwa nini umetapeli wazungu?
Shobo zao.
Mnamo tarehe 6 Machi umefanya tukio gani?
Yaani mna maswali mengi alafu jibu ni moja. Niliwatapeli wale ngozi nyeupe.
Na ukawaambia wewe ni tour guide na ukawatapeli milioni 30.
Ndiyo, si walikubali. Ujue ndugu wakili, kuongea Kiingereza cha papatu papatu na mtu hakuelewa mpaka akatoa hela sio mchezo. Wameelewa na nimeona hela, kwa hiyo kuweza kuziacha.
Kwa nini ufanye ujambazi? Huu ni ujambazi wewe.
Wakili nikome, nani jambazi? Natembea na bunduki kwenye kizazi.
Wewe utanikausha mate. Miss Green Queen, you are welcome. Go there.
Thank you, lawyer.
Okay, Miss Green Queen, do you know that man called Yombo Manumbu?
Oh, yes, I see him last week.
Nani ndugu wakili? Unaweza kutafuta mtafasiri, maana wanaweza wakaanza kuongea vitu vya uongo uongo. Mimi nikawa tunaitika itika, yes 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 yes, kumbe naozeshwa kimya kimya.
Mimi mwenyewe hapa napoelekea naona kabisa tutashindwana. Hebu mwenyeji wa hao wageni panda kizimbani. Miss Green Queen, go to the seat.
Hapo sawa.
Asante sana ndugu wakili. Kwa majina mimi naitwa Max, ni mwenyeji wa hao wageni.
Ah, sawa. Walikwambia nini kuhusu utapeli huo?
Waliniambia kwamba yule aliwakuta hotelini akaomba kujiunga nao kwenye meza. Kisha akaanza kuongea nao, akawaambia yeye ni mtu wa utalii wa ndani, hivyo kama watakuwa na mtu au wanataka mtu wa kuwatembeza kwenye mbuga zote, gari lipo, gari analo, akasema gari analo la watalii analo, na pia akawaambia pia gharama zitakuwa ni milioni 40. Wakawaambia watampa milioni 30 kwanza, 10 watamaliza kazi kisha. Na hivyo ndo biashara ilivyoenda. Walimpa hela, akaomba kwenda chooni, ndo akurudi mpaka leo.
Kuna watu hawajiamini sana. Yombo Manumbu, hayo yanayoongelewa ni ya ukweli?
Ndugu akili, hebu twende haraka haraka ili tusipoteze muda. Yaani ndugu akili, hata ukiniambia nirudie nilichowaambia mpaka wakanipa hela sikumbuki. Hiyo siku Mungu tu alinisaidia kwa kweli.
Hebu nyamaze, Mungu asaidie wezi.
Wote ni watu wake. Ukimuomba anakupa unachokitaka. Hata mchawi anaomba ili afanikiwe. Ana asubuhi anashikwa, ndo kama mimi. Kwa hiyo siku hiyo, umeona hiyo siku hiyo ilinichukua sana ugumu kuwaelewesha. Ila hela walinipa na gari niliwaonesha, nilikuta pale pale nje. Kumbe ndo walilokuja nalo. Ila walijua mimi ndo mmiliki wa lile gari, kumbe mavi tu.
Hizo fedha ziko wapi?
Wiki moja na siku mbili zimeisha, ungekuwa nazo kwa wewe wakili. Wewe wakili, wewe nakwambia wewe wakili, ungekuwa nazo eh? Na gari yenyewe sina. Nilienda bar nikanunua kaunta nzima. Hiyo siku ni Hennessy za vita tatu zilikuwa zinatamba mule ndani, zinakuja kwa kumiminika. Acha vitata shisha. Ukiingia ile sehemu nilokuwepo kwa haraka haraka unaweza kujua tuko motoni.
Hakimu, huyu azidi kutuchosha tu. Hebu toa hukumu tuendelee na kesi nyingine. Tuna kesi nyingi humu ndani. Azidi kutuchanganya tu akili.
Kutokana na maelezo kutoka pande zote mbili na kukutwa na kosa la utapeli, umehukumiwa kupigwa risasi ya kichwa baada ya siku moja.
Na leo nafunga na kusali, kesho inyeshe mvua kubwa, mabunduki yalowane au yaende na maji.
Cut!
Kwendra.
Oh my God.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.